Mkate wa kila siku. Na kukaribisha tena rafiki yangu kwenye kipindi chetu cha kutafakari neno na ujumbe ambao unaweza kutusaidia kuishi maisha yetu katika viwango tarajiwa. Wewe unaongozwa na fundisho lipi? Mara ya mwisho tuliona kwamba yapo mafundisho au mawili tu, kuna fundisho la duniani na kuna fundisho la kutoka mbinguni. Fundisho la kutoka mbinguni au fundisho la duniani. Na tukasema mafundisho yote haya yanaenda kuathiri utu wako wa ndani, yanaathiri CPU yako, Central Processing Unit yako inaendeshwa na kile ulichofundishwa. Kama fundisho lako ni la duniani, basi CPU yako itabehave, itakufanya ubehave kidunia. Na kama fundisho lako limetoka mbinguni, basi wewe utakuwa ni wa mbinguni na ndani yako umebeba uzima wa milele, kama vile ambavyo Yesu alimwambia Nikodemu ya kwamba wale wanaomwamini mwana wa Mungu, wale wanaomwamini Yesu wanapata uzima wa milele, hawapotei, na uzima huo wanakuwa nao sasa. Hawasubiri uzima baadaye, lakini wanao sasa kwa sababu wameamini. Sasa tukawa tunaulizana, wewe unaongozwa na fundisho lipi? Kwa sababu kama unataka kuwa mtu wa mbinguni, lazima uongozwe na fundisho la kutoka mbinguni. Mara ya mwisho tuliulizana, mimi nitajuaje fundisho ambalo linaniendesha, fundisho ninaloliongoza? Na nikasema fundisho la kutoka mbinguni likiingia ndani ya mtu linaleta uzima wa milele ndani ya huyo mtu. Fundisho linaleta uzima wa milele ndani ya mtu, linamfanya huyo mtu abebe kuto kuharibika. Maana yake tunaweza tukawa tunaishi kwenye sayari moja, tunakaa dunia moja, mtaa mmoja, lakini ndani ya mtu mmoja kuna kuto kuharibika na ndani ya mtu mwingine kuna kuharibika. Tofauti inaonekana wote tunapokuwa tumekufa, tunapolala mauti, kama ambavyo ni kawaida sisi kama wanadamu tunakufa. Yule ambaye ana uzima wa milele ndani yake, kifo chake kinahesabika kuwa amelala katika mwili. Kwa lugha nyingine, ni macho tu na mwili huu ndio unaoonekana umekufa, lakini yeye anakuwa yuko hai. Na Yesu amethibitisha kabisa kwamba watu wa namna hiyo atawafufua siku ya mwisho. Kwa lugha nyingine, hawa watu kwa sababu wana uzima wa milele na wamebeba kuto kuharibika, hawapotei. They are still existing, they are somewhere. Kwa hiyo watapewa miili mingine, watarudi tena na kuwa na kuoperate kama watu ambao wamewahi kuwepo na waliopo na watakaoendelea kuwepo, kwa sababu ya ule umilele ambao tayari wanao, kwa kuwa walipokea fundisho la kutoka mbinguni. Wale ambao wamechagua fundisho la duniani, wote tunakuwa pamoja hapa duniani. Wanaweza kawa wanaonekana ni matajiri, wana pesa, wana magari mazuri, wana nyumba nzuri, lakini kwa kuwa kifo ni cha kwetu sote, mtu wa namna hiyo anapokufa anakuwa amepotea. Maana yake roho yake haiwezi kurudi tena kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hana uzima ndani yake, amebeba kuto kuharibika. Ndo kisa cha Yesu kuongea na Nikodemu na kumwambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hawa wanakuwa wamepotea, na hakuna tumaini kwa mtu ambaye hana uzima wa milele. Anapokuwa amekufa, huyo mtu anakuwa amepotea na hawezi kupatikana tena. Sasa leo tukipiki hapo tulipoishia mara ya mwisho, kutaka kujifunza najuaje roho au fundisho linaloniendesha. Fundisho linaloniendesha kuna vitu fulani ambavyo linafanya, na mbali na kwamba linakuja na uzima wa milele, katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wake wa 32, katika sehemu ya mafundisho ambayo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, aliwaambia hivi: ndipo Mstari wa 31, kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi nimetoka mbinguni, nimekuja duniani, nimekuja na fundisho la mbinguni, na hilo fundisho wale ambao wameniamini, kama wakishikamana na fundisho nililokuja nalo, kama wakishikamana na elimu ya mbinguni, wakishikamana na mafundisho, wakishikamana na ujuzi na ufahamu unaotoka mbinguni, watu hao wanakuwa huru. Wakijua kweli, kweli inawaweka huru. Maana yake ni nini? Ukitaka kujua fundisho ambalo linakuendesha, jiangalie, ujiulize swali, mimi hapa nilipo niko huru? Ukiona hauko huru, ujue fundisho unaloshikamana nalo sio fundisho la mbinguni, kwa sababu fundisho la mbinguni tabia yake kubwa linakuja na uhuru. Mara ya kwanza tumesema linaleta uzima wa milele ndani yako, lakini jambo la pili, fundisho la kutoka mbinguni linaleta uhuru. Sasa tunaposema fundisho linaleta uhuru, swali la msingi linakuja kwamba sasa ukisema uhuru unamaanisha kwamba mtu ambaye hajaamini ni mfungwa. Ukienda pale mstari wa 33, wao wakamjibu Yesu, sisi tu wazao wa Ibrahimu, nasi hatujawa watumwa wa mtu yeyote, wawezaje kusema kwamba tutawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hakai nyumbani anakotumika siku zote, lakini mwana hukaa nyumbani daima. Hivyo mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu anaendelea kufafanua, anasema wale ambao wamechagua kufuata fundisho la duniani, hao watu ni watumwa. Na ishara ya kwamba hao watu ni watumwa, hawana uhuru wa kufanya wanayotaka. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba maovu mengi tunayoyaona duniani na tabia nyingi ambazo pengine tunazichukia, nyingine zimepigwa marufuku, zimetengenezewa sheria kali, nyingine ukikamatwa umezivunja unaenda gerezani, na sheria mbalimbali ambazo tunazo duniani. Tunawaona watu wakifanya hayo maovu, na wakati mwingine tumekuwa ni wepesi wa kuweza kuwahukumu na kuwaitia moto, kama ambavyo imekuwa kawaida kudhani watu ambao wanafanya maovu wanaenda motoni, lakini hatujui kwamba hao watu kulingana na andiko hili ni watumwa. Ni watumwa kwa maana ya kwamba wanaendeshwa, hawako huru. Na ukishakuwa mtumwa manake hauko huru kuamua unavyotaka, na kwa sababu hauko huru unafanyishwa mambo ambayo wakati mwingine hata mwenyewe ukijitazama unajishtukia, unajiuliza nimefanyaje hivi? Na hili tumeliona kwa watu wengi ambao tunadhani ya kwamba wana tabia mbovu. Ukikaa nao, mtu akikaa, baadaye moyo wake na nafsi yake anajuta, anasema jamani, ni mimi kweli huyu au ni mwingine? Hii ni kwa sababu huyo mtu hayuko huru. Sasa Yesu anasema fundisho la kutoka mbinguni linapoingia ndani ya mtu linampa uhuru. Linampa uhuru gani? Kwanza hilo fundisho linamsababisha atoke kwenye utumwa. Kwa hiyo zile tabia za mwilini, zile tabia mbovu ambazo ni zao la fundisho la duniani zinapotea zenyewe naturally mtu anapokuwa amepata fundisho la kutoka mbinguni. Kwa sababu fundisho la kutoka mbinguni, mbali na kwamba linaleta uhuru, ule uhuru unakuja kwanza kwa kusababisha ukame. Mambo ambayo yalikuwa yanakufurahisha, yalikuwa yanakuleta, yanakupa satisfaction, yalikuwa yanakufanya Uone, ujisikie vizuri, ujione matawi. Fundisho la mbinguni linapoingia ndani yako linakusababisha ukinaike. Yale mambo yaliyokuwa matamu yanageuka yanakuwa machungu. Yale mambo uliyokuwa unayafurahia, furaha ile huipati tena, kwa sababu fundisho linakuja kubadilisha hali ya ndani na kuleta nidhamu ya kutoka mbinguni ambayo automatically inakufanya wewe ushinde yale mambo ambayo yalikuwa awali yanakushinda. Ni bahati mbaya sana kwamba makanisani, misikitini, katika nyumba za ibada watu wako bize kuwazuia watu wasifanye dhambi, kwa maana ya kuwawekea sheria na kuwasema na kuwalaani, bila kujua kwamba mtu anaweza tu akafanikiwa kuacha dhambi kama atapokea fundisho la kutoka mbinguni. Na kwa hiyo kukitokea badiliko la ndani, ndipo nje matokeo yanaweza kawa wazi, na hizo mnazoziita dhambi zitapotea zenyewe kwa sababu ya lile badiliko lililotokea ndani. Lakini kama hakuna badiliko la ndani, hakuna namna unaweza kumzuia mtu asiweze kuwa na tabia hizo ambazo unaziona nazo. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu umeshaupanda ukaumwagilia, huwezi kuuzuia ule mtu usitoe matunda. Endapo mtu anaongozwa na fundisho la duniani, lazima matunda na matokeo ya hilo fundisho yawe wazi. Hauwezi kuzuia matunda hayo kwa kukemea ule mti, kwa kuusema vibaya ule mti, kwa kuutukana, kwa kuutishia. Hapana. Namna pekee ambayo unaweza ukausaidia ule mti usizae yale matunda ni kubadilisha mbegu, ni kubadilisha mbegu ambayo ya ule mti, au kitaalamu unaweza kusema ukaufanyia grafting, ukaleta mbegu nyingine. Na hiyo grafting maana yake ni kureplace asili ya ule mti na kuupa asili nyingine, na ndiyo kupokea fundisho la kutoka mbinguni ambalo ni fundisho Yesu amekuja nalo duniani. Siku moja wakati Yesu anaongea na mwanamke Msamaria pale katika kisima, hapa ni baada ya Yesu kuwa ameongea na Nikodemu, alienda kukutana na mwanamke Msamaria, akawa anamfundisha namna ambavyo yeye angeweza kumsaidia. Yesu katika kuongea na yule mwanamke alimwambia, alimwomba kwanza yule mwanamke ampe maji, kwa sababu mwanamke alikuwa kisimani. Mwanamke akamwambia, kisima hiki ni kirefu na utapataje maji? Kwani una cha kuchotea maji? Yesu akasema, wewe ungelijua ni nani akuombaye maji, eh? Ungelijua karama ya Mungu na naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimwomba yeye naye angekupa maji yaliyo hai. Mwanamke akamwambia, Bwana mkubwa, wewe huna chombo cha kutekea maji na kisima hiki ni kirefu, hayo maji ya uzima utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walitumia. Yesu akamjibu akamwambia, kila anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Baada ya kupokea fundisho la mbinguni unapata uzima, lakini unapata maji yanayokata kiu, kiu ya dhambi, kiu ya njia, na yale mambo kama nilivyosema yaliyokuwa yanakufurahisha, yaliyokuwa yanakupa utamu, hayo mambo yanakuwa hana utamu tena, hayana ladha tena. Kama ulikuwa unasikia ladha kama ya sukari, inageuka inakuwa shubiri, na matokeo yake automatically unajikuta hizo tabia unaachana nazo kwa sababu umepokea fundisho. Sasa unataka kujua fundisho linalokuendesha, angalia maisha yako, angalia vile unavyoishi. Je, kuna mambo ambayo unayachukia lakini unayaona katika maisha yako? Kuna vitu ambavyo ungetamani kuviacha unashindwa, ni kwa sababu hujapata kweli inayotoka mbinguni, kwa sababu kweli inakuja na uhuru. Na nikwambie tu wazi, makanisani na misikitini na katika nyumba za ibada kuna watu wengi ambao kwa akili yao wanadhani ya kwamba wamepokea kweli, wamepokea ujumbe sahihi kutoka mbinguni, lakini bado kuna mambo yanawatesa na yanawasumbua. Sasa kama ukimkaribisha mtu nyumbani kwako wakati umeme umekatika, ni giza, giza totoro kabisa, hamna mwanga hata kidogo. Yule mtu ukimkaribisha akakwambia nimekuletea taa, ukamwambia karibu ndani, Akaingia, baada ya kuingia na ile taa bado kaendelea kuona giza, ujue yule mtu alichokuja nacho sio nuru, ni kitu kingine, kwa sababu hakuna mahali ambapo nuru ilikutana na giza alafu giza likashinda. Ukiona mtu amekuletea nuru lakini bado kuna giza, ujue hajaleta nuru, ameleta something else. Ukiona kwamba ulifundishwa, watu wakakwambia hili ni fundisho la mbinguni, wakakupa hilo fundisho ukalishika, ukaanza kupambana, lakini bado giza likaendelea kudumu ndani ya maisha yako, ujue kile walichokufundisha kikutoka mbinguni kilikuwa ni kitu kingine, kwa sababu hakuna mahali ambapo giza lilishindana na nuru likashinda. Mara zote giza likipambana na nuru, giza linakimbia lenyewe. Na unapokuwa umepokea fundisho la kutoka mbinguni, unakuwa umepokea nuru ambayo inatakiwa iangaze maisha yako, na kwa sababu hiyo giza halitakiwi lionekane kwenye maisha yako. Na kwa kuwa mtaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Uhuru wako unategemea kiwango cha fundisho, kiwango cha ufahamu ambacho unacho kutoka mbinguni. Sasa utajuaje fundisho linalokuongoza? Angalia maisha yako. Fundisho la kutoka mbinguni linakuja na uhuru, linakuja na kweli, linakufanya uwe huru. Mambo yaliyokuwa na kushinda unayaweza, mambo ambayo yalikuwa yanakusumbua unashangaa hayakusumbui tena. Ulikuwa na tabia mbaya, wengine mpaka walikuwa wanajiuza. Hupendi kujiuza, lakini kwa sababu wewe ni mtumwa, umefuata fundisho la duniani, unajikuta tu unajiuza. Lakini baada ya kupokea fundisho la kutoka mbinguni, basi unajikuta instantly ile hamu ya kushiriki matendo hayo inapotea, na wewe unageuka unakuwa mtu mwingine kabisa ambaye ni mtu mzuri, ni mtu ambaye watu wanatamani kukaa na wewe na wanatamani kusikiliza na kuendana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kweli ukiijua hiyo kweli inakuweka huru. Na kukaribisha katika tafakuri ya leo. Kumbuka ni mkate wa kila siku. Hii tafakari inatusaidia kujua ni fundisho lipi linalotuongoza, kwa sababu ukijua fundisho linalokuongoza itakuwa ni rahisi kujua namna ya kulibadilisha. Naendelea kukukaribisha kwa ajili ya kupokea fundisho la kutoka mbinguni, kwa sababu wale tu ambao wamepata fundisho kutoka mbinguni ambao wana uzima wa milele ndani yao, na hao ndio ambao Yesu anasema atawafufua siku ya mwisho. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki. Karibu tena tuambatane kipindi kinachofuata. God bless you.